Jambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Mimi ndiye Ibrahim Mgaza, karibu tutizame matukio yanayofanya vichwa vya habari katika magazeti ya Tanzania kwa siku hii nzuri kabisa ya leo. Na hapa nipo na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika habari kubwa kwa siku ya leo, rekodi mpya CCM. Rekodi gani hiyo? Ukurasa wa pili na undani wa taarifa hii. Lakini katika vidokezo hapa ya mteua mapema Samia Mwinyi kugombea urais 2025, lakini pia yakoshwa na kazi zao nzuri, ni kidokezo katika taarifa hii. Lakini wajumbe waongezeka kamati kuu uteuzi majimboni. Habari ipo ukurasa wa pili kwa undani zaidi. Lakini Nchimbi nyota yazidi kung'aa, ukurasa wa tatu na taarifa hii, ambapo hapo kwa chini imeandikwa apendekezwa kuwa mgombea mwenza nafasi ya urais. Habari hii inapatikana ukurasa wa tatu. Lakini Chadema wafanya usaili wagombea na uchaguzi kesho, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini pia Donald Trump kuapishwa siku ya leo, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Gazeti hili linatupa nafasi kuweza kutizama ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo, tuone kumeandikwa kitu gani. Habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele, Simba yamaliza makundi kibabe, ni baada ya ushindi walioupata siku ya jana. Lakini Amovic visingizio kibao. Visingizio gani hivyo? Ni vyema ukajipatia nakala yako ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini tukirejea katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Rais Dr. Samia, Dr. Mwinyi wagombea urais CCM 2025. Lakini katika vidokezo hapa Dr. Nchimbi mgombea mwenza, uchapaji kazi wao wawakosha wajumbe, mkutano mkuu maalum CCM, azimio la kutaka wawe wagombea pekee urais la pita kwa kishindo. Kurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hii. Lakini taarifa nyingine imepewa kipaumbele hapa ni kilele mnyukano Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini katika taarifa nyingine Mpogolo awapa neno maofisa usafirishaji, ukurasa wa 7 una undani wa taarifa hii. Katika taarifa nyingine hapa, serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia, ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Ni vyema ukajipatia nakala yako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia ukurasa wa nyuma ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo, taarifa kubwa kwa siku ya leo ni kwamba Simba Sports yatakata kwa Mkapa, yaichapa Constantine mabao 2-0, yaongoza shirikisho kundi A. Yanga Sports pia kujiimarisha zaidi msimu ujao, ni baada ya kukosa nafasi ya kuendelea katika hatua hiyo inayofuata ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukirejea katika gazeti la Uhuru kweli daima, lenyewe limeandika uchaguzi mkuu 2025, Samia na Mwinyi mitano tena, Samia na Mwinyi mitano tena. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Lakini Dr. Nchimbi pia ateuliwa mgombea mwenza, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii katika gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini Rais Samia aridhia Dr. Mpango kupumzika, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii. Na haya yanajiri baada ya Dr. Mpango kuomba kupumzika katika nafasi hiyo. Na tukirejea nyuma katika ukurasa wa ambao ni mahususi kwa habari za kimichezo, lenyewe limeandika Simba haipoi na haiboi. Hii ni masuala ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini sekta ya michezo ya paa utekelezaji ilani ya CCM, ukurasa 23 una undani wa taarifa hii. Ni mwendo wa mabilioni Msimbazi, ukurasa 22 una undani wa taarifa hii. Ni mabilioni ya nini? Ni vyema kujipatia nakala ya gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti Mwananchi Tanzania lenye habari kubwa kwa siku ya leo, uchaguzi mkuu 2025 kishindo cha CCM, mkutano mkuu wa mpitisha Samia na Dr. Mwinyi kupeperusha bendera ya urais. Wajumbe wamaliza kazi huku Nchimbi akiteuliwa kuwa mgombea mwenza. Dr. Mpango aomba kukaa pembeni, wadau wazungumzia uteuzi. Bwana, hili ni taarifa ambayo imepewa kipaumbele sana katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini mtifuano Chadema sasa mkutano mkuu, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Ni vyema ukajipatia nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na hapa iko picha katika habari picha inamuonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ambaye ameteuliwa katika mkutano mkuu wa chama hicho. Sasa tukihitimisha na gazeti la Mwanaspoti karakio ya michezo na burudani, lenyewe ni mahususi kwa ajili ya kuandika habari za kimichezo, ni kwamba katika habari kubwa ambayo imekolezwa kwa wino mwekundu ni kwamba hizo ndo zetu za kina nani, ni vyema ukajipatia nakala yako uweze kujua zaidi. Lakini hapa katika kidokezo imeandika kwamba Simba Yamaliza kibabe, Kibu ateba kama kawa, ya vikwepa vigogo robo fainali. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili ambako utajipatia kwa undani zaidi. Lakini Ramovic atuliza pressure Yanga gusa achia, ilikuwa mahapa, ilikuwa mawapi? Ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Lakini Clara azidi kung'aa Saudia, habari inapatikana huko katika gazeti la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Lakini Tanzania Prison kunani? Kuna nini? Ni vyema ukajipatia nakala ya gazeti Mwananchi. Sasa katika gazeti hili hapa pia inaonyesha kundi A likiwa Simba wanaongoza kwa alama 13. Wanaofuatia ni waliokula kichapo jana, nao wana alama zao 12, lakini wanafuata Bravos alafu wanafuata Sports Sfaxien wakiwa na alama zao 3. Na robo itakuwa kati ya hizi timu ambazo ni Stellenbosch na zinginezo kama ASEC Mimosas, Al Masry na Enyimba. Hilo ndio gazeti la Mwanaspoti katika na michezo na burudani. Niseme tu mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada tena, kwa niaba tu ya wote waliohakikisha mambo yamekwenda vizuri kabisa. Mimi ndiye Ibrahim Mgaza na nikutakia utazamaji mwema pia wa vipindi vinavyofuata, na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii.